Ehe, bwana karibu sana Maajabu 18.
Asante sana, nashukuru.
Kwa jina unaitwa nani?
Jina langu naitwa Salum Athumani.
Ndiyo, mwenyeji wa wapi?
Mimi natokea Kisarawe.
Ehe, na hasa tatizo la kuleta ilikuwa nini?
Tatizo nileta bwana, ndugu yangu kwa kweli ana matatizo, mwili wote umekuwa ni umepoza, hajiwezi, yaani mtu wa kukaa kulala, kukaa anaweza kukaa kata anaanza kula, anaweza kukaa, lakini kwa kitaka kitandani manake ehe, umbebe mtoe mweke chini, anakuwa na anakula hapo au kujisaidia, maanake umpeleke umweke sehemu maalum, mtengenezee kitu maalum cha kukaa ili ajisaidie hapo, unamtawaza manake na kwenda kutupa haja, ni hivyo unaona eh?
Mm. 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 Lazima mumbebe. Umbebe. Mm. Mm. La haula.
Ndio hali yako imemkamata muda ni muda kidogo.
Mm. Miaka mingapi?
Sasa hivi kama ni ilianza kidogo kidogo, imeanza kidogo kidogo, sasa hivi kama ni mwaka na anahangaika katika hali hiyo.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa ilianza kidogo kidogo kupoza mwili tu, naona mtu anajisikia kutembea hapa na hapa anachoka hivi na hivi, ndio mwisho kawa ndio hajiwezi kabisa,
Mm, hawezi. Kwa mwili wote ulikuwa umepoza.
mwili wote ndio umepoza, imekuwa mtu wa kusaidiwa tu.
Anaitwa Bwana nani?
Bwana Juma Athumani.
Ndio, Bwana Juma.
Na
Habari yako bwana?
na safi.
Pole sana na karibu Maajabu 18.
Asante, asante.
Ndio, kwa sasa hivi unajionaje toka umeanza huduma zetu hapa Maajabu?
Nashukuru Mungu kwa muda mfupi
Ndio.
nimeanza kuona nafuu, sababu nilikuwa siwezi hata kusimama, miguu sikuwa siwezi kunyanyua, kwa maana mtu alikuwa akinibeba na hata kunishikilia watu wawili miguu nilikuwa siwezi kunyanyua miguu, ilikuwa naburuza.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi nashukuru Mungu, angalau miguu naitupa, mtu akikushika miguu naweza kuisogeza.
Ndio. Ndio. Unaisogeza. Ndio. Na unaweza ukamshika mtu ukasimama mwenyewe,
Nikasimama mwenyewe.
ama ukimshika mtu unaweza ukatembea kama unamfuata.
Bado, sababu ni muda mrefu, yaani ninavyozungumza ni mwezi wa 9, mwezi wa 9 kwa maana sijaweza kutembea mwenyewe, ila ni kuumwa ni muda mrefu.
Mm. Ndio. Sawa. Na kwa sasa hivi toka tumeanza huduma yetu hii, mwili wako unajionaje?
Mwili una mabadiliko,
Ganzi ile unaisikia tena?
mabadiliko tofauti na mara ya kwanza, sababu hata mwili wenyewe unahisi unajisikia vizuri tofauti na mwanzo.
Mm. Ndio.
Hata kama japo naumwa, lakini kuna hali fulani ya uzima unaisikia tofauti na mara ya kwanza, kwa sababu mimi nilikuwa siwezi hata kuna nikilala nimelala nimenyooka na nimelala chali, siwezi hata kugeuka kushoto wala kulia.
Ndio. Mm. Maskini. Ndio.
Kwa sababu nashukuru Mungu naweza hata kugeuka kushoto kulia, nikalala kifudifudi.
Maskini. Aisee, jambo kubwa. Ndio, ndio. Kwa hiyo wale ambao na wao wanateseka na mateso kama yako ya kupooza mwili wote na hawawezi kugeuka, una nini la kuwaeleza?
Cha kusema na waje kwa Maajabu 18.
Ndio.
Kikubwa ni kumwamini Mungu, maana imani ndio kila kitu.
Sadakta.
Mwamini Mungu, njoo utapata tiba, Mungu atakunyanyua kama tunavyonyanyuka sisi wengine.
Ndio. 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 Huyu ni mgonjwa ambaye alikuwa hawezi kabisa, hata kugeuka kushika chochote alikuwa hawezi, lakini leo alhamdulillah anasimama na anatupa miguu kwa siku 3 tu, si ndio Sheikh? Eh bwana, siku 3 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.